Zimeteketea za kutosha sana, lakini tunashukuru ushirikiano wa serikali kwa kutuletea walau zimamoto. Tunashukuru kwa hilo.
Kwa majina naitwa Abdalla Brahmani Gwao, ni mkazi wa kata ya Ipembe, hususan mtaa wa soko ambaye soko letu limeteketea kwa sasa hivi. Lakini nitangulize shukrani kwa upande wa serikali, nitangulize shukrani kwa upande wa zimamoto, kwa kweli wamejitahidi sana. Ila tatizo ni moja, haya magari ya zimamoto matenki yao ni machache kwa kweli, ndio maana wanaenda wanarudia, wanaenda wanarudia. Na hatimaye ingekuwa tuna magari mazuri na makubwa yenye kuwa na maji mengi, tungeweza kuzima moto kwa muda mrefu. Lakini ifike sasa, soko letu hili ni la kizamani. Soko hili historia lilikuwa la magunia, lakini baadaye tukaliboresha boresha kidogo. Sasa hivi inawezekana kabisa soko likajengwa kisasa. Waandishi wa habari mtaangalia nyewe wenyewe kwa nyuma kule, ingekuwa kama soko limejengwa kisasa, gari linaweza kupita kule na kuuzima moto, lakini gari haliwezi kupita kule kwa sababu miundombinu ya soko sio rafiki.
Lakini na watendakazi. Kamati hizo zote mbili zitaongozwa na mimi mwenyewe na Mheshimiwa Gondwe na kamati zetu za usalama. Lakini sisi ndani ya kamati zetu tunao wataalamu ambao watakuja kufanya kazi, tunao wataalamu wa fedha, tunao wataalamu wa uhandisi, tunao wataalamu wa biashara ambao watakuja kufanya, lakini wataalamu wa afya pia. Wenzetu wamepata mshtuko hapa, lazima tuwajue mmoja mmoja wako wapi, wana hali gani sasa hivi, lazima warejee kuwa salama. Ninaomba Mheshimiwa Gondwe asogee hapa kama mwenyekiti atakaye kuwa site hapa muda wote kwa ajili ya zile kamati. Naomba Rais O, nimuombe RPC, nimuombe jeshi la zimamoto, nimuombe mshauri wa mkoa, niombe wenzetu wa uhandisi kutoka RS, niombe wenzetu wa mabenki yote yaliyoko hapa, lazima wafike hapa wafanye kazi na sisi. Bahati nzuri ma managers wote wako hapa, tuna NMB, tuna NBC, tuna CRDB, wote wataungana na timu ili kupitia moja baada ya lingine. Kazi hiyo inaanza leo na tumewapa siku 7 wamalize. Watakapokuwa wamemaliza, basi sisi tutaanza kazi ya kusafisha eneo kwa ajili ya kujenga kwa haraka na ndugu zetu waweze kuendelea na biashara. Kwa hiyo naomba turudi site, twende tukafanye kazi. Asanteni sana.